Oye! Nshambya oye! Lakini kwenye chama huku nitoe tu wito, niseme kipindi cha uchaguzi hichi ni hatari, tusikubali hata kidogo kuanza kutupiana matope, kuanza kuchafuana, kuanza kusemana vibaya, kuanza kutukanana, kupeana makashfa. Kwa sababu unayempa kashfa leo hujui kesho atakuwa nani. Na akisha kuwa nani hiyo kesho, sijui chama mtasimama wapi kumnadi huyo mtu. Tuacheni mambo ya hovyo, tuacheni kusemana vibaya, kwa sababu mnaposemana leo vibaya, kesho wale wapinzani ndio wanaondoka na yale yale, wanapanda nayo jukwaani kwa yule ambaye mlikuwa mmemsema jana. Kwa hiyo mtatumia madodoki, mtatumia jiki, mtatumia omo, kila kitu mtatumia, lakini kamwe hatang'aa, kwa sababu nyewe wenyewe ndio mlimchafua. Nyewe wenyewe ndio mlimuita mwizi, mlimuita mpenda wake za watu, mlimuita mpenda waume za watu, mlimuita mchawi, ndio alimuua fulani. Alafu mnategemea kesho chama kikasema huyu ndio tunamsimamisha kuwa mgombea wetu. Mnafanyaje? Si ndio ukiambiwa panda jukwani kumnadi sema na tumbo la kuharisha, siwezi. Kwa sababu ya aibu, jana wewe ndio ulimsema vibaya fulani. CCM oyee. Wewe ni waombe uchaguzi huu au maanishi kwamba tunapaswa kuchafuana. Lakini wape kitini ambacho tunacho kama Bukoba mjini chama. Wewe utakayekuwa shujaa na wa kwanza kumchafua mwenzako na ukafanikiwa kumchafua kweli kweli, na sisi tukaona kwamba ndio ilikuwa karata yetu ya ushindi kwenye uchaguzi huu. Sawa, utakuwa umefanikiwa kumchafua na sisi tutasema huyu hatufai tena, kishachafuka sana, tunamwacha. Lakini na wewe uliyemchafua pia hutafanikiwa kuteuliwa kuwa mgombea. Sahau. Kwa sababu hakuna atakayefanikiwa kwa kumchafua mwenzako. Tutakubali umemchafua, tutasema ametuharibia karata yetu, lakini na yeye pia si karata yetu. Tunakuacha, tunachukua mwingine yeyote kabisa, tunamweka pale, alafu tunapambana kweli kweli na atatoboa, hata kama alikuwa hana mawazo ya kuwa na chochote kwenye bilioni 10 zilizoletwa hapa. Yaani sala za chama na serikali zinaakisi bilioni 10 zilizoletwa hapa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo naamini kupitia wawakilishi wetu hawa, nao wakichagiza chagiza humo wanachokijua, mshaona napo mambo alhamdulillah sio mbaya, mambo pia yanaenda vizuri. Kwa kweli hongereni sana sana kwa ushirikiano ambao mnapeana kati ya chama na serikali. Hongereni sana. Mwenyekiti, simamia chama kwa hali hiyo hiyo. Mheshimiwa diwani, simamia ODC yako vizuri. Mnaenda vizuri. Sioni dalili za kuja kupoteza chochote hapa. Kwa maana tumpoteze diwani hapa, tupoteze kura za mbunge hapa, tupoteze kura za rais hapa. Asi asubuhi asubuhi napanda meli naondoka zangu. Maana ni aibu. Hata kazi yenyewe sitaitaka. CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Sasa la msingi sana, ili tuendelee kuwa na bondi nzuri, tuendelee kuwa na ushirikiano chama na serikali, tusemeane mazuri. Tuendelee kusemeana mazuri. Mbona mwenzenu kateleza, itaneni, kaeni, zungumzeni kwamba bwana hivi na hivi. Huenda alikuwa hajajua nyewe mnataka nini chama. Sianze kusema tu mtendaji hovyo, hafai, sijui nini nini, huyo sijui afisa mifugo kafanya nini, afisa nani. Natolea mifano tu ukasema jamaa na kitini cha afisa mifugo hivi. Sina kitini chochote nilichokuja nacho. Endelee kusemeana mazuri. Chama kueni na utaratibu wa kukutana na serikali, zungumzeni kwenye kata, kwenye matawi. Chama mkishirikishwa, shirikini. Serikali mkiwa na jambo kabla hamjalitekeleza, shirikisheni serikali. Sababu serikali ikifahamu mnataka kufanya nini, chama nacho kikafahamu mnataka kufanya nini, chama kinakuwa chepesi sana kusemea na mnajenga bondi moja kuliko chama kinaulizwa hivi kina majibu tofauti, serikali nayo ina majibu tofauti, tunazidi kuwavuruga wananchi. Wananchi, wanachama na viongozi wa chama na serikali kwenye kata hii ya Nshambya. Mama Samia anawashukuru sana na anawapongeza sana sana kwa namna ambavyo mnaendelea kumfanyia maombi na dua ili aweze kutuongoza vyema. Anasema anawashukuru sana.
Lakini pia nawapongeza sana kwa uchaguzi wa serikali za mitaa Nshambya. Mmeweza kupata mitaa yote na wenye viti wote ni wanatokana na Chama cha Mapinduzi pamoja na wajumbe wao. Kwa hiyo naendelea kushukuru na kuwapongeza sana sana kwa kweli. Lakini ameendelea kusema naomba dua zenu na maombi yenu muendelee nayo, lakini muendelee na swala hilo la ushindi kuhakikisha CCM inaendelea kutamalaki, inaendelea kushika dola na kuendelea kuimarisha uchumi wa wananchi mmoja mmoja, lakini na jamii kwa ujumla. Salamu zingine zinatoka kwa mkuu wetu wa mkoa Hajat Fatuma Bakar Mwasa, naye anatambua uwepo wa sisi sekretariat hapa, lakini pia anawashukuru sana na anawapongeza kwa ushindi mkubwa wa kimbunga wa serikali za mitaa. Lakini bila kusahau mwenyekiti wetu wa chama mzee wetu Ganizi Zachwa, naye anatambua tupo Nshambya mchana huu na anawasalimia na anawashukuru sana na wanatokea kila laheri katika ziara yetu hii. Mwingine ni ndugu yetu mkuu wetu wa wilaya, ndugu yangu Erasto Yohana Sima. Kama mlivyosikia taarifa kutoka kwa afisa tawala anayemwakilisha hapa, lakini anatambua nasi kwamba tuko hapa na anawatakia kila laheri na anawashukuru sana kwa namna mnavyoendelea kumpa ushirikiano wa kutimiza majukumu yake kama kamisa na mkuu wetu wa wilaya. Mwingine ni mbunge wenu wa jimbo la Bukoba mjini, naye ameniambia anawasalimia sana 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 ndugu yangu Stephen Ndinwoka Byabato. Anasema anawashukuru sana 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 kwa namna mnavyoendelea kumpa ushirikiano katika kutimiza wajibu wake wa kuwawakilisha wananchi waliomchagua kwa kura nyingi sana 2020. Kwa hiyo anawashukuru sana na anawatakia kila laheri katika mkutano huu. CCM oyee! Na anaomba muendelee kumuunga mkono kwa yale yote ambayo anaendelea nayo na hayo ya baadaye. CCM oyee! Maana bado ana kipindi cha kuendelea kukamilisha shughuli ambayo mlimtuma. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Basi makofi mengi kwake. Ni ukweli usiofichika kwamba mmempa ushirikiano mkubwa sana na bado anauhitaji ushirikiano huu katika mambo ambayo ameyafanya. Bilioni 10 hizi zilizokuja zimekuja katika kipindi ambacho yeye yupo madarakani. Kweli si kweli? Kwa hiyo anawaomba muendelee kumpa ushirikiano, lakini kwa sababu yupo basi atakuja kusema zaidi. Lakini kwa kweli mimi niseme katika kata zote tumepita huko, ananiuliza katibu, mbunge yuko wapi? Nikamwambia hii sio ziara yake, hii ziara ni ya secretariat, sio ziara ya kamati ya siasa. Kwa hiyo wamenituma wasema wanakusalimia sana na wanasema wataendelea kuunga mkono kwenye harakati zako zote za kukamilisha shughuli hii ambayo walikutuma hapo awali. Wa mwisho, sio kwa umuhimu, diwani wenu pia anawasalimia na anawashukuru sana kwa ushirikiano ambao mnaendelea kumpa. Naye anasema bado ana kiungo kilichobaki cha kuendelea kufanya shughuli ambayo mlimtuma. Kwa hiyo anaomba ushirikiano wenu na muendelee kumuunga mkono. Sawa ndugu zangu? Mstahiki Meya, hongera kwa kazi nzuri kwenye kata yako, hongera sana kwa kuisimamia halmashauri. Unao watumishi wazuri sana, wasikivu,
Nshambya safi. CCM oye! Meya oye! Diwani safi! Byabato safi! Shukuru sana.
hamna shida. Kwa hiyo Mstahiki Meya, una halmashauri ambayo au una manispaa nzuri ambayo ina watumishi wasikivu sana. Mwanzo katika kutambua, sikuwatambua watendaji wa kata au watendaji wa mtaa, naomba mniwie radhi, haikuwa kusudi langu, lakini na wataalamu wote kutoka kwenye ngazi ya kata. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, tumekuja, lengo na madhumuni ni lile lile la kuhakikisha CCM inaendelea kuwepo madarakani, kushika dola. Haya ndio madhumuni makubwa ya ziara yetu. Tutasema yote, lakini la msingi kabisa kuendelea kuwepo madarakani. Na ili CCM endelee kuwepo madarakani, serikali ya CCM endelee kuwepo madarakani, ni sisi tuliopo hapa ndio wenye jukumu la kuhakikisha dhima hiyo inafanikiwa. Kweli si kweli? Hakuna mwingine atakayetoka mbinguni wala atakayetoka hapo Buhembe au kata nyingine yoyote unayoifahamu aje afanye shughuli ya kukiweka chama madarakani pamoja na serikali yake. Ni sisi Wananshambya tukishirikiana na viongozi hapa bunge, kama mkazi mwenzenu wa kata hii, lakini pia mstahiki meya ambaye ni wa kata hii.
Meya nawe nimesahau, nao wananiuliza meya mbona hayupo? Naambia tulieni, hii kazi ziara ya sekretarieti, sio ziara ya kamati ya siasa. Ikifika ziara ya kamati ya siasa mtawaona. Kwa hiyo nao wanakusalimia sana, wanasema wako pamoja na wewe na wanaendelea kuwaunga mkono wewe pamoja na mheshimiwa mbunge.